Leo nataka nikupe story moja ambayo imenigusa mwenyewe. Yaani unajua sio kila mtu ambaye anapenda maisha ya hadhi ya chini. Kila mtu anapenda hali fulani ambayo anaweza akawa yuko comfortable kufanya chochote kwa wakati wowote kwenye hadhi ya juu. Ndio maana hata ukimfuata maskini umwambie oh, ni maskini, mnagombana. So leo nilikuwa nimepitia uzoefu. Unaona manywele yangu haya ni marefu. Kwa hiyo nikasema niende saluni. Lakini kila siku nimezoea kuingia kwenye saluni za shilingi 1500, 1000 au shilingi 500. Kwa hiyo nikasema leo niingie kwenye hadhi kidogo ambapo kidogo ninaweza nikatumia hata shilingi 3000. Nikaachana na saluni hizi ndogo za hela ndogo ambazo ni kina mama shop, nikaamua kwenda kwa kina baba shop sasa.
Sasa hii.
Kwa hiyo unajua hizi baba shop ziko kwenye hadhi kidogo, lakini mama shop ni hizi ndogo ndogo zilizopo kitaa. Kwa hiyo mimi nikasema sasa leo niende kwenye baba shop. Kuingia mfukoni hivi, nilikuwa na shilingi 5,000. Kwa hiyo nikaona hii 5,000 unyama, kwa hiyo niende zangu kwenye maeneo fulani hivi ambapo yana hadhi. Kuenda nikakuta baba shop moja pale. Alafu nje kuna magari makali yamepaki, unakuta Land Cruiser, hali ya nini, nikasema sasa humu humu ndo kwenyewe. Lakini mimi nimeingia zangu na makobazi yangu, nikasema ngoja niingie sasa nikae. Ninyolewe nywele kwenye hadhi ninayotaka. Nywele zinaniwasha hapa, zinauma kichizi. Kwa hiyo nikasema nikitoa hizo nywele maisha ni unyama. Ila huwezi amini mpaka sasa hivi ninazo hizi hapa hizi. Kwa hiyo nikaona sio mbaya sasa. Nikaingia mule ndani, mule ndani kulikuwa kuna mabinti kama sita hivi. Hiyo baba shop moja mabinti kama sita na sehemu ziko nazo walikuwa nane. Alafu viti viko sita. Kwa hiyo nikaenda moja kwa moja nikapitiliza kukaa kwenye kiti. Kwa ni kichwa niumiza moyoni wale watoto wa kike walivyokuwa wananiangalia. Waliniangalia kwa macho ya dharau sana. Sasa nikajiuliza au sistahili kukaa humu ndani. Anyway, yule dada akaja, kachukua zile tishu, akaniwekea shingoni, kafunika na kile kitambaa, akaweka vizuri, akaniambia karibu kaka. Nikakaa, akaja kijana mmoja kwa ajili ya kunyoa, kabeba kitana, akabeba na mashine ya kunyolea. Ila wazo likaja hapo hapo haraka, nikamuuliza oya, kwani hapa huwa mnanyoa kwa shilingi ngapi? Ili nijihami mwenyewe, maana kuna mtu mwingine aishe kuingia choo cha kike bwana, alilia yani, wakapeleka na kwenye na polisi kabisa kwamba sasa hajalipa hela za watu. Akaniambia bwana hapa ni 10,000 tu, yani naye ameiongea simple 10,000 tu. 10,000 tu. 10,000 wewe unaona elfu. Nikamwambia bwana mimi nikajua ni elfu ngapi? Maana mimi hapa mfukoni na shilingi ngapi? Na 5,000, lakini naishi mbali kidogo, sehemu nakoenda pana nauli ya shilingi 1,000. Kwa hiyo mimi nikajua ni 3,000 angalau nikinyoa hapo nabaki na buku la vocha. Akaniambia hapo bwana utoboi, hatuwezi kubagaini. Sasa kutoka mule ndani sasa ndio kaanza kuwa mtihani, natokaje? Kuangalia hivi watoto wa kike watu wananiangalia. Huyu jamaa ameingia kwenye sehemu za hadhi ya juu alafu mbona kama hafanani? Ninajikaza nikamwambia mwanangu, hebu nifanyie kitu kimoja. Saidia basi kwa 3,000. Akaniambia wewe, yani kutoka kwenye 10,000 mpaka 3,000. Hapa tu huwa tubageni masuala ya bei. Kama huwezi kulipa, ngoa nanga. Ikaanza kubaki sasa mkokolo moyoni mwangu, natokaje humu ndani? Naanza kujiona mwenyewe kama kiazi mviringo hamna bwana, mimi siwezi kutoka. Nikajaribu kumshawishi jamaa. Jamaa akapaniki. Oya, kama utoki lipa, kama ulipi toka. Unakaaje hapa? Kama huna hela wewe sema utoke kuliko kukaa unapotezea muda. Nikamwambia oya mwanangu, basi sasa ushushe sauti. Wewe shusha tu sauti basi tuongee kiustaarabu. Ah, umeshanikera bwana, kama wewe huna hela wewe toka. Nikageuza sura yangu nikaangalia, nikapiga picha. Kumbe ndio maana kwenye hizi mama shop tunanyolewa kwa mateso. Kidogo kichwa kimepelekwa. Yaani kuna wakati napigwa na kofi ili shingo iende vizuri huko. Unaenda unajigonga na kwenye akasema basi nimeelewa. Nilichokifanya mimi nikamwambia sasa sikia bro, toa hicho kitambaa hapo. Akakitoa. Na mimi kwa akili nyingi nilichofikiria nikasema hapa siwezi kutoka hivi hivi kama kiazi. Maana nimeshajua kama ni kiazi mviringo, sasa sitaki na kila mtu anione kama kiazi. Nikatoa simu yangu mfukoni, nikabonyeza namba fulani, nikapiga simu. Hey, hello. Sasa bosi, ngoja niko hapa sehemu fulani, ngoja sogea kidogo hapo tuongee, tuweke mambo sawa.
Hapo sasa ndio ikawa pona pona yangu nikatoka kama ni mtu mwenye heshima za kutosha, kumbe kiazi mviringo.